Naeleweka vizuri? Mwanasiasa yoyote, mtu yoyote, kiongozi yoyote, ukiona anatumia nguvu kubwa kupigania kulinda chama chake, kupigania kulinda chama chake, huyu mtu hayupo pale kwa ajili ya kupigania ukombozi au kupigania usalama na uhuru na maisha ya wananchi wake. Ndio maana nimekuambia hakuna ukombozi wa ukweli kabisa katika taifa, katika jamii yako, katika nchi yako, katika dunia unayoishi. Hakuna ukombozi utakaotokea kwa mwanasiasa. Mtu yoyote ambaye yani yupo tayari kukilinda chama kwa nguvu yoyote, kukilinda cheo chake kwa nguvu yoyote, huyu mtu hawezi kuja kukuletea wewe furaha ya kweli, ukombozi wa kweli. Mimi nakuhakikishia kwa hii Biblia ninayosoma mimi, kwa hii Biblia ninayosoma mimi, hakuna mahala nchi, taifa, dunia iliwahi kuwa salama mikononi mwa wanasiasa, bali mtu aliyeleta ukombozi wa kweli katika taifa, iwe alipitia kwenye chama fulani cha siasa, iwe alipitia kwenye cheo fulani, lakini yeye kama yeye, kusudio la kutoka ndani, yeye kama yeye hakuwahi kupigania chama, hakuwahi kupigania cheo. Badala yake cheo chenyewe hata kilivyokuja alikuwa hana mpango nacho. Yaani tamaa yake haikuwa kwenye cheo gani nipate, nikae kwenye nafasi gani. Tamaa yake haikuwa hivyo, ila tamaa yake na kiu yake ilikuwa ni nitahakikisha hao watu wanakuwa salama. Huyu mtu anayeonewa nitapigana kwa kufa na kupona, bora nipoteze uhai wangu, lakini niwe tayari kufanya hawa watu, jamii ya watu wangu, jamii ya nchi yangu, jamii ya watu wangu wanaonizunguka, wahakikisha wanakuwa salama. Kutoka sura 2 mstari wa 11. Neno la Mungu nasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile lilijulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa alikimbia mbele ya Farao. Musa ni mtu aliyekuwa na nafasi katika nyumba ya kifalme katika taifa la Misri. Enzi hizo jamii yake, watu wake wa Waebrania walikuwa katika utumwa kule kule Misri. Lakini alipokuwa mtu mzima, baada tu ya kujijua, baada tu ya ufahamu wake kuwa umepevuka, sasa anaelewa, akapewa taarifa kwamba Waebrania kuna maisha fulani wanaishi. Akasema ngoja niende niwatembelee, niangalie maisha yao, mizigo wanayoibeba ikoje ikoje. Alipofika kule akakuta Misri anamwonea Mwebrania. Musa alijitoa wake, akaenda kumpiga yule Misri aliyekuwa anamuonea ndugu yake, akamuua, akamficha chini. Kesho yake akawaona Waebrania kwa Waebrania. Nataka hapo nikupe kitu. Si kwamba Musa alimuua Misri kwa sababu ni Misri, no. Alimuua Misri kwa sababu alikuwa anamtesa Mwebrania, mtu wa taifa lake. Siku ya pili yake akawaona sa wote wa taifa lake moja, wote ni Waebrania, wote ni jamii ya Musa, wanapigana. Alidili na aliyemdhulumu mwenzake, akasema wewe unayemdhulumu, kwa nini unamdhulumu mwenzio? Yule aliyekuwa anamdhulumu alimwona ile tukio alilofanya jana yake Musa alikuwa ameliona, akasema je, wataka kuniua kama ulivyomuua Misri? Halafu ni nani aliyekuweka wewe uwe mkuu wetu, uwe mwamuzi wetu? Musa baada ya kujua kwamba okay, kumbe ile issue ya jana niliyofanya kumtetea mtu wa taifa langu iligundulika, zile taarifa zikamfikia Farao. Farao akataka kumuua Musa. Musa ndipo akakimbia akatoka katika nchi ya Misri akaenda katika taifa la Midiani huko polini, akiwa hajui aendako, hana ndugu, hana yoyote. Alikimbilia tu huko, kafika mahala kwenye kisima fulani akawa amejituliza kule. Napo alitokea watu wanawake walikuwa wanaenda kuchota maji pale, wakajitokeza jamii ya wafugaji, wakawa wananyanyasa wale wanawake waliokuwa wanachota maji. Musa napo pale alijitolea akaanza kuwapigania wale waliokuwa wanaonewa.
Akawapiga wale watu waliokuwa wale watu wa jamii ya wafugaji waliokuwa wanaonea wanawake wasiokuwa na kosa lolote, wamekuja kuteka tu maji pale. Akawapiga wale watu, akawasaidia wale wanawake, wakachota maji, akawatwisha ndoo zao, wakawahi majumbani. Nataka ujue moyo wa mtu ambaye anatakiwa kutazamia ukombozi kutoka kwake si mtu wa siasa, ni mtu mwenye moyo wa ukombozi. Hata kama atakuwa amejiunga na chama fulani cha siasa katika nafasi yote ya uongozi, awe na moyo wa ukombozi. Hayupo pale kwa ajili ya kupigania chama fulani au nafasi fulani au cheo fulani, badala yake yuko pale kwa ajili ya kupigania watu wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kujipigania. Moyo wake haupo katika chama, moyo wake haupo katika cheo, bali moyo wake upo kuhakikisha huyu mwanadamu wa hali ya chini, huyu mwanadamu wa level ya juu, wote wanaishi katika usawa. Kila mtu hakikishe anapata haki yake. Kutoka sura 3 mstari wa 9. Ona yaliyokuja kumkuta Musa huku mbele. Nini ambacho Mungu alikitazama ndani yake? Kutoka sura 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Mungu baada ya kuona moyo wa Musa, moyo wa ukombozi, moyo wa uchungu dhidi ya mateso ya wananchi, moyo wa uchungu dhidi ya mateso ya binadamu, moyo wa uchungu dhidi ya maonezi dhidi ya mwanadamu mwingine, Mungu aliutazama ule moyo wa Musa, akamtokea kule Midiani alikokuwa amejihifadhi Musa. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu Misri. Nataka nikutume wewe uende kwa wakomboe wana wa Israeli watoke katika yale mateso ambao kwa miaka mingi wananililia watoke. Musa hakusema Mungu, yes, nilikuwa nataka nafasi kama hii ya uongozi nikasimamia wale watu. Hapana. Musa bado alionyesha moyo wa unyenyekevu kwamba Mungu, hapana, mimi ni nani? Sio kwamba alikuwa anaongea anaigiza. Musa kiukweli alikuwa sio hodari wa kuongea, alikuwa sio mtaalamu wa kuongea. Kwa alikuwa ni mtu mzito kuongea, alikuwa hana uwezo wa kuongea. Kwa hiyo akawa anamkatalia Mungu kwamba hapana, Mungu, mimi siwezi. Mimi ni nani hata unitume kwa Farao, kwa mfalme? Mimi ni nani? Lakini Mungu anasema hapana, mimi Mungu nimeona moyo wako, kwa sababu una roho ya uchungu dhidi ya mateso ya watu wengine. Wewe ndo unayefaa kwenda kuwaokoa wale watu. Ajabu zangu na mkono wangu mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe Musa. Mimi nakutuma uende. Huyo ni Musa. Mungu hakumteua Musa aende kuwakomboa jamii ya watu wake, taifa lake lililokuwa linakaa utumwani kwa sababu ya cheo. Mungu alimtuma Musa kwa sababu ule moyo wa kujaribu kuumia pamoja na wanaoumia, ule moyo wa uchungu, ule moyo wa kutokupenda mtu mwingine ateseke kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote, ule moyo Mungu ndio alioangalia, akamtuma Musa aende kufanya ukombozi. Mtu wa pili tunamwona Gideoni katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 hapa. Waamuzi sura 6 mstari wa 12. Neno la Mungu nasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yuko wapi? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka huko Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Huyu ni Gideoni. Nimekusomea tu kifupi fupi ili kuokoa muda, lakini lengo langu nataka ujue ukombozi wa kweli katika taifa, katika nchi, katika jamii haujawahi kutoka kwa wanasiasa. Ulitoka kwa mtu mwenye uchungu, mwenye kuumia pamoja na wanaoumia, mwenye kujali utu na ubinadamu.
Mtu ambaye alikuwa tayari kupoteza maisha yake, kupoteza nafasi ya uongozi, kupoteza nafasi ya hadhi alionayo, ili mradi tu ahakikishe anawapigania hao watu wanaokuwa wanaonewa. Mungu aliwatazama watu wenye moyo wa aina hiyo. Sasa kwa hiyo mtu hata kama atajiingiza kwenye chama, hata kama atapitia chama, Mungu alienda kupitia moyo wake, sio chama chake, moyo wake. Mungu alitazama moyo, mwenye moyo uchungu. Na mtu kama huyo hata akiwa na cheo, yupo tayari akae masaa mawili kwenye nafasi alionayo. Yupo tayari akae lisali moja kwenye nafasi, ili mradi tu akipata tu nafasi, yani hana nafasi, ana nafasi. Akipata tu nafasi yoyote ile, anachojaribu kufanya ni kimoja tu, ni hakikishe na kuwa mfuta machozi wote wanaolia. Gideoni naye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anaumiza kichwa, kwa nini Mungu ametuacha? Malaika akamtokea kwa ajili ya kutaka kupitisha ukombozi kupitia Gideoni. Hakuwa mwanasiasa Gideoni, hakuwa na chochote, hakuwa mfalme, lakini Mungu aliangalia ule moyo wa maumivu. Alikuwa ni mtu mwenye kukaa kidadisi. Mbona Mungu huyu ametuacha? Tunasikia Mungu aliwahi kuwakomboa wana Israeli, babu zetu. Tunapata tu hadithi kwamba Mungu aliwahi kuwatoa katika utumwa, lakini sasa Mungu ametuacha na ametutupa. Ziko wapi ajabu zake? Mungu akasema, inuka ewe shujaa. Mungu asema hapa, Gideon anajitetea, hapana Mungu, unanitaja mimi shujaa wakati umetuacha hivi tunateseka. Ningekuwa shujaa ningeacha watu wangu hivi, sina cha kufanya chochote. Mungu akasema sasa, kwa hiyo tafakari, huo moyo wa kuumia juu ya mateso ya watu wengine, enenda kwa uwezo huo huo ulionao. Nini kitokea? Naenda kusoma kitabu cha mwisho katika 8 mstari wa katika hii Waamuzi 8 mstari wa 28, Mungu anasema vivyo hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena, nao nchi ikapata kuwa na amani muda wa miaka 40 katika siku za Gideoni. Nchi, taifa likawa na amani takriban miaka 40 katika mkono wa Gideoni. Huyu mtu ambaye Mungu hupitia, yani kwa nini nimekuambia hii? Kwamba hata katika maombi yako unayokuwa unaomba, unapojaribu kuomba kulia juu ya taifa la Tanzania, Mungu tusaidie, Mungu tutoe kwenye utumwa huu, kwenye unyonge huu, kwenye maonezi haya, kwenye mizigo hii tulionayo, kwenye madeni haya, usije ukatazamia ukombozi utatokea kwa mwanasiasa. Mungu atainua mtu hata kama atamuingiza kupitia siasa, ila atakachokiangalia Mungu ni ule moyo wa kuumia, kujitoa sadaka, ili mradi tu awapiganie watu. Sio mpaka apate nafasi ya cheo ndipo apiganie watu. No, huanza kupigania watu hata kama hana cheo. Ukombozi wa kweli usitazamia wanasiasa. Siasa wao wapo kwa ajili ya kuridhisha matumbo yao. Ndio maana kuta wanasiasa wao watanenepa, vitambi vimejaa, watoto zao wanasoma shule za VIP, shule za mataifa mengine, lakini mataifa yao wenyewe wanafunzi wa wananchi wao wanasoma shule za hovyo kabisa, shule za kawaida, shule za kawaida, lakini watoto wao wanawapeleka nje. Kama elimu inapatikana nje ya ukweli, kwa nini vile viwango vya elimu visiletwe Tanzania katika taifa lao, ili hata wananchi walipa kodi wao wanasomesha watoto huko? Kama shule zinafaa hizi za chini, kwa nini watoto wa viongozi wasisome na wenyewe kwenye shule ambazo watoto wa walipa kodi wanasoma? Unakuta watoto wa viongozi wanasoma juu huko, wanasoma nchi zingine, wanasoma shule fulani za hadhi ya juu, lakini watoto wa huyu mlipa kodi, ambaye kodi yake huyu mlipa kodi ndio inafanya huyu mtu ajiriwe asomeshe watoto. Unakuta mtoto wa mlipa kodi anasoma shule za kawaida hizi, lakini mtoto wa viongozi wanasoma shule za private huko, shule za VIP, shule za kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huku ndo kulitakiwa mwananchi asome, huku ndo kulitakiwa watu wasome, lakini wanawapeleka watoto kule. Mtoto wa mlipa kodi atasoma shule hizi hizi. Kama hizi shule zinafaulisha, ziko vizuri, zinafaa kwa kila mtu, ni shule bora, kwa nini nyie wa viongozi nao pia wanasiasa viongozi wasiwasomeshe watoto wao humu wanakosomea wananchi wa chini? Ukombozi wa kweli hautatoka kwa wanasiasa. Usitazamie mwanasiasa atakuja kuleta, atakuja kufuta machozi. Hapana, hapana. Hicho kitu sahau. Ila tu mtu mwenye roho ya Mungu huyu, hata kama ana nafasi yoyote ya uongozi, Mungu humtumia kuleta usawa na ukombozi na taifa likawa salama mikononi mwa mtu wa Mungu, sio mikononi mwa wanasiasa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.